Machifu, viongozi wa kimila waliofika kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Ninaomba nikutambulishe mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania UMT, Chief Msagata Fundikira, naomba usimame. Ninaomba kumtambulisha mhazini wa UMT Chief Makwaia Edward Anton, naomba asimame apunge mkono. Ninaomba pia kumtambulisha mwenyekiti wa Umoja wa Machifu au Watemi wa Usukuma, Chief Charles Doto Itare. Ninaomba kumtambulisha au kuwatambulisha machifu wote waliotoka katika mkoa wa Shinyanga. Naomba msimame wakiongozwa na Chief Edward Makwaia. Kwa pamoja msimame waliotoka Shinyanga. Ninaomba kuwatambulisha machifu waliotoka mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mwenyekiti wetu Chief Charles Doto Itare. Wote tusimame kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, ninaomba kutambulisha machifu wote waliotoka mkoa wa Simiyu wakiongozwa na Chief Wenceslaus Seni. Mheshimiwa Rais, ninaomba kuwatambulisha machifu wote waliotoka katika mkoa wa Tabora wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa UMT naye anatoka mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Msagata Fundikira. Naomba msimame machifu wa kutoka Tabora. Mheshimiwa Rais, naomba kuwatambulisha machifu waliotoka mkoa wa Mara wakiongozwa na Chifu Jafet Wanzagi. Naomba machifu wote waliotoka mkoa wa Mara msimame. Mheshimiwa Rais, pia tunao machifu kutoka kusini mwa Tanzania kule Mbeya wakiongozwa na Chifu George Rioto. Naomba msimame wote. Pia tunao machifu kutoka mkoa wa Dodoma katikati makao makuu ya nchi wakiongozwa na Chifu Henry Mazengo. Naomba wote msimame. Tunao pia machifu kutoka Kigoma kule magharibi mwa Tanzania ambako tunapakana na nchi mbalimbali. Naomba wasimame wakiongozwa na Alfred Kimenyi. Tunao pia machifu kutoka mkoa wa Arusha ambao ni kitovu cha utalii wakiongozwa na Raigwanani Meijo Reksongo. Wote naomba msimame pamoja na Manyara. Mheshimiwa Rais, tunao pia machifu kutoka katika mkoa wa Kagera, ninaomba wote msimame. Tunao pia machifu kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, ninaomba msimame wakiongozwa na Chifu Mandara pamoja na machifu wengine ambao wamekuja. Tunaye pia chifu kutoka mkoa wa Ruvuma kule Songea, wao wana chifu mmoja tu, Chifu Zuru Gama Emmanuel, naomba usimame. Aliyevaa mavazi ya chui, naomba msikimbie, ni mtoto wetu wa Sukuma huyo. Mheshimiwa Rais, pia naomba kuwatambulisha machifu na wasaidizi wa machifu waliotoka mkoa wa Singida. Naomba wote msimame wakiongozwa na Chifu Ndovu. Mheshimiwa Rais, tunao machifu wengi, pia tuna machifu ambao wametoka mkoa wa Katavi wakiongozwa na Chifu Kayamba Chimbasana. Lakini pia tunao waganga wa kienyeji waliosajiliwa ambao wametoka mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani wakiongozwa na kiongozi wao mwenyekiti anaitwa Jumanne Maganga. Naomba msimame pale mlipo. Mheshimiwa Rais, ninao heshima kubwa kukuletea salamu za machifu wa Tanzania ambao wanazitoa leo hii kupitia Umoja wa Machifu wa Usukuma ambao tumehost au tunasimamia hili tamasha mbele yako. Mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa serikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini, waheshimiwa wa Tanzania wote, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki na kutuwezesha kujumuika hapa kwa adhimisho hili. Mgeni rasmi, Umoja wa Machifu Tanzania na jamii nzima ya umma unaoongozwa na wewe, kwa dhamana yetu tunasimama kama viongozi wa mila na desturi zetu njema, tunasimamia na kusimama pamoja na mila na desturi zetu njema, sisi machifu wa Tanzania. Tungali tunakumbuka mwaka 2018 tulipojumuika nawe kwenye tamasha la urithi wa utamaduni wa Mtanzania, wakati huo ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini mchango wako kwa Watanzania katika kuinua uchumi wa taifa na kuwajali wanyonge. Umoja wa Watemi wa Usukuma, kwa niaba ya Umoja wa Machifu Tanzania, tulikutunukia heshima ya mama mlezi wa wanyonge. Tulikuita jina la Kilela Mhina. Leo tumejumuika hapa pamoja nawe tena, zamu hii ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu na kukupongeza wewe mama yetu kwa kukalia kiti hicho. Hongera sana. Kama walivyokuwa wametuaminisha Watanzania pale alipotoka mwenzako ambaye tunamuita kwa jina la Kelekangano, hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mwana Suzana. Mola amuweke mahali pema mpendwa wetu Mwana Susana, amina. Leo hii tunakuita jina la Hangaya. Tunatambua juhudi za serikali yako ya kuthamini, kujali na kusimamia utu wetu na utamaduni wetu wa Mtanzania unaothamini kazi, ushirikiano, upendo na utu. Tunaishukuru serikali yako kwa kuthamini na kuenzi michango yetu wa Tanzania wote, ikiwemo kuboresha sera za utamaduni kwa kushirikisha asasi za jadi. Nasi tu pamoja nawe katika kuinua utamaduni wa taifa letu ili kuleta ufanisi katika kutekeleza majukumu ya dhamana yetu kama Watanzania. Tunaiomba serikali yako itambue rasmi machifu wa Tanzania na kutupatia usajili wa umoja wetu wa Umoja wa Machifu Tanzania ili tuwe kitu kimoja, maana sasa wengine bado wanaregarega wakiona kwamba serikali bado haijatamka rasmi kwamba machifu umoja wao unatambuliwa rasmi kwa kuungana na serikali katika kusaidia mila na desturi zetu wa Tanzania, kulinda utamaduni wetu na pia kutuwezesha kutimiza malengo yetu na kushirikiana kama jinsi nilivyoainisha na jinsi katiba yetu ya UMT inavyoainisha juu ya kusaidia na serikali kama swala hilo. Tunaomba kupatiwa eneo katika jiji la Dodoma ili kuweza kuanzisha ofisi na miradi itakayowezesha umoja huu kujiendesha kiuchumi pamoja na kuweka makumbusho ya kitaifa hapo Dodoma. Pamoja na ombi letu la kutambuliwa, utekelezaji wa shughuli za dhamana yetu zinakabiliwa na changamoto kuziainisha serikalini kupitia wizara husika ya mwaka 2018. Changamoto ni pamoja na hizi zifuatazo. Machifu tunapata ugumu kutimiza kikamilifu dhamana yetu baada ya kupoteza udhibiti wa nyenzo na mazingira tuliyokuwa tukitumia. Kwa mfano, umiliki wa majengo tuliyojenga enzi za Native Authority tumeupoteza kabisa. Kwa mfano, kituo cha machifu kilichopo Maria, nyumba zilizojengwa na machifu Temini jijini Mwanza na kwingineko zilichukuliwa bila. Eneo la kumbukumbu la ukarimu wa Watemi walipo wapokea wa mishonari Kageye ndiko waliingia kwa mara ya kwanza ukanda huu wa Afrika Mashariki. Machifu hatuna urahisi wa kupata nyara za serikali tunazozitumia katika shughuli za kila siku katika shughuli zetu za kuwaongoza wananchi, na kila nyara ina maana yake. Maeneo ya mitambiko ya wazee wale wanaofanya shughuli hizo pamoja na shughuli zingine za kiuchumi na mashamba. Uzoefu wetu unaonyesha katika maeneo ya vijijini, machifu na uongozi wetu wa jadi umetumika kwa mafanikio katika kutatua migogoro ya ardhi Na mingine mingi. Ila wakati mwingine tunapuuzwa na kukatazwa kutekeleza wajibu wetu kwa kutokutambuliwa rasmi. Taifa limepoteza utamaduni wake na kipato kutokana na kushindwa kuweza kikamilifu katika utalii wa utamaduni, hasa vijijini, mfano katika matamasha, vituo vya utamaduni, na hatimaye kusababisha maeneo ya urithi na ya kihistoria kutelekezwa na hata kupotea kabisa. Mfumo wa usimamizi wa mambo muhimu katika jamii kama vile malezi, maadili kwa rika mbalimbali, muungano katika kazi za kijamii na kujitolea, ulinzi na usalama, tiba za jadi, sayansi ya utabiri wa hali ya hewa, uzalishaji wa mali, mafunzo, utunzaji wa mazingira, ibada za jadi ulikuwa unasimamiwa na machifu pamoja na wazee wa kimila ambao sasa umedhoofika kwa sababu ya mazingira yale yaliyokuwa yanatumika yamekwisha kuharibiwa au kuchukuliwa na kupotea kabisa. Vituo vingi vya makumbusho vinahitaji kuboreshwa kufikia kiwango vya kimataifa, hasa vile visivyopokea ruzuku kutoka serikalini. Kwa mfano, miundombinu ya majengo katika kituo cha makumbusho cha Bujora ni chakavu sana, ambacho ni kituo pekee cha aina yake duniani kinachoonyesha utamaduni halisi wa Msukuma ukiwa sambamba na utamaduni halisi wa Mtanzania. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais ulichukue hilo ili tuweze kupata ufumbuzi wa kukiboresha kituo hicho. Kitakuwa ni kituo bora kitakachouinua utamaduni kama jinsi leo wewe unavyofanya jambo hili ambalo ni la kihistoria katika nchi yetu. Hayati John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais yetu aliyetangulia mbele za haki aliahidi kujenga barabara ya kuelekea kituo cha makumbusho kwa kiwango cha lami. Hadi sasa kimejengwa kipande kidogo tu, tena kifupi, kinachoishia kwenye uwanja huu wa Red Cross. Kama mtu akija anaweza kufikiri kwamba kimefika kule kituoni, kumbe kimeishia mahali hapa tu, ambao urefu wake ni kilomita, jumla ni kilomita 1.32 zinahitajika kukamilishwa. Pia uwanja huu tunaomba usimamizi wake na umiliki wake urudi kwa waasisi walioshirikiana na wananchi pamoja na Father David Clementi ambaye alikuwa ni mzungu mmishonari aliyekuwa na maono makubwa ya kuendeleza utamaduni wa Msukuma kwa kuweka makumbusho pamoja na kituo cha makumbusho cha Bujora. Uwanja huu umechukuliwa kwa muda mrefu na bado mambo yake hayajafahamika. Hangaya, kwa uthamini unaotupa katika dhamana yetu, tunaamini utamulika changamoto zetu na kuzipatia ufumbuzi. Tuna imani na wewe, nyota angavu, ndiyo maana ya jina Hangaya kwa Kisukuma. Mungu akubariki. Wabejano mayu ukurere buya wakora mawe wakonde amaye. Asante sana.